Msanii Barnaba ametabiri ushindi wa tuzo tatu kwa wimbo wake mpya wa Salama akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Amejitabiria kwenye kipengele cha Best Collaboration, Best Video na Best Song of the Year kwa mwaka 2025. Amedai wimbo huo tayari umekuwa namba 1 na 2 kwenye trending YouTube, huku ukipokelewa vizuri maeneo ya Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. So ameomba mashabiki waendelee kusambaza na kutumia wimbo huo kwenye TikTok kuonyesha ukubwa wake. Barnaba kwenye page yake ya Instagram ameposti wimbo huo na kusindikiza na caption ambayo inasomeka Best Collaboration of the Year 2025, Best Video of the Year 2025, Best Song of the Year 2025. Alafu akaendelea kusema kwamba zingine mtanisaidia, asanteni mtaa, mitaa imeitika, nasikia maex wana hali ngumu sana, sio bar, club, lounge zote ni usalama tu. Mopao on top featuring Lion Simba, akamtagi Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba ninayo furaha kuwaambia hadi sasa tuko number 1 on trending na namba 2 bado sisi. Endelea kustream and download, like, share and comment. Akaweka emoji ya fire, kunyosha mikono juu na kuomba. Akasema I'm so happy kupata hizi feedback, napata simu nyingi sana Nairobi, Kenya, Mombasa, Uganda, Rwanda. Naomba sasa tuende TikTok, watu wa hizi chat tuwaonyeshe ma ex hadi wajue. Huyo ni Barnaba. Nimeona comment nyingi sana kwenye hichi ambacho amekiandika. Huyu anasema King on the top, keka emoji ya fire, alafu akasema so hot. Huyu akasema kaka umekuwa. Huyu akamwambia hapo kwenye kolabo unajidanganya, maana hiyo yako hata kimataifa haijatoboa, ngoma itakayochukua ni Abigail na Harmonize. Huyu anasema mbona unatamba sasa wakati haina haja, kazi yako inatamba yenyewe. Naona mwingine huyu anasema Mopao on top. Wengine hapa wakiweka emoji za fire kuonyesha wanapendezwa na hicho ambacho kinatokea kwenye muziki wa Barnaba. Wewe maoni yako ni yapi? Dropisha kwenye uwanja wa comment hapo. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.